Waziri, hili ni jambo la serikali, si jambo la mtu binafsi, wala hakuna mapenzi ya kumpenda mtu ambaye hataki kupendeka. Wazanzibari wanahitaji barabara hii, wananchi wa Pemba wanahitaji barabara hii. Hatuwezi kutafuna maneno. Kama barabara ijengwe kwa miezi 40 na hiyo 40 itaisha, mtaomba tena extension. Naamini itaisha hiyo 40, mtataka na 50. Sisi itakuwa miaka 5 yote ya Dr. Mwinyi tunajenga barabara ya Chake-Wete kilomita 22.1 kwa watu hawa wazembe kabisa. Mimi nasema wazembe. Lini ingezeni nguvu, fanyeni mrejeshe imani za Wazanzibari kwenye mradi huu. Haiwezekani. Kwa hiyo kakaeni, nimemsikia sana mshauri elekezi kwamba mna programu hiyo, kama mtaitekeleza, maana hata yeye hana hakika kama mtaitekeleza. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa Waziri, fuatilieni kwa karibu, kaeni nao muangalie namna ya kumaliza barabara hii. Hatutaki jambo lolote, wala isiletwe siasa, maana wengine wataleta siasa. Hakuna siasa kwenye hili jambo. Siasa yetu ni kumaliza barabara ya Chake-Wete, ndio siasa yetu.
Sisi tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba malipo hayo ya certificate number 4 yanakamilika, lakini ningewaomba sana ndugu zangu, tuwe wa kweli kwenye hili, tuweke mkazo katika ujenzi. Wako wenzenu wanajenga kabla hata hawajalipwa, wanatutangulia katika malipo. Sasa na nyinyi mfanye hivyo, na niliwashauri sana kwamba subcontract hiyo itawasaidia na inawasaidia kwamba kulinda jina la Meko. Fanyeni hivyo. Sasa malipo pia yanakwenda na progress of work. Huwezi tukalipa sisi asilimia 70 wakati kazi uliotupa sisi ni asilimia 28.
Tiza kuna umuhimu wa kuongeza vifaa ili aweze kuendana na muda uliobaki. Bila hivyo tusitegemee kwamba atamaliza. Na yeye ameahidi kwenye hiyo program kwamba ataongeza vifaa vingine tofauti na hivi vilivyopo ili walau kwenda na muda.